Bro, mchezo wa leo nadhani kama kikubwa ni ya kwanza ni ushindi, okay? Na kwa ngambo ingine namna vijana wanacheza, watoto wanacheza vizuri, tunapata fasi karibu saba, fasi ya wazi kabisa, na sio fasi ya sema unapiga cross unakuwa unatia kichwa, na ni fasi yenye mtu anaenda peke yake na mbele ya goalkeeper, okay? Nafasi hii tunapata hayo karibu mara nne mara tano, na bahati mbaya hatukuwa na chance ya kuingiza ile magoli, ile mechi ingemalizika hata 7-1, okay? Na kwa hiyo nadhani kama vijana wanacheza mechi ya kawaida kuhusu na wanacheza mechi hii mechi ya nne, okay? Mechi ya nne kwa siku 10, au 10, karibu siku 10 wanacheza mechi nne. Ni wanawake na mechi yenyewe hacheze mechi nne kuchezea nyumbani, wanasafiri wanaenda huku wanarudi na wanafanya vizuri, wanatoka kuina mechi tatu ya kufatana. Nadhani kama ni kitu yenyewe iko vizuri kwa vijana wetu.
Unasimamia timu ya hii ya wanawake, lakini pia unasimamia Young Africans pia timu ya wakubwa, lakini pia unasimamia timu ya vijana. Unaonaje mwendelezo wake kwenye kiujumla katika klabu ya Young Africans? Yanga Africa.
Timu ya vijana nadhani timu zote tatu zinaenda vizuri. Leo hii tunasubiri tu under 20 na under 17 wanasubiri ligi anze. Unasikia timu zote mbili ilishacheza mechi karibu 24 24 ya vijana, okay? Na katika mechi 24 tulifanya, under 20 walifanya draw moja tu. Wanawina mechi 23. 17 nao wapo katika njia hii. Unasikia wachezaji wanabadilika sana, wanabadilika sana, wanaendelea vizuri. Vijana wiko tayari kwa kusubiri ligi, mambo yanaenda vizuri sana kwa ngambo ya timu ya vijana.
Young Africans wana kibarua kizito kucheza na Manungu na Mtibwa Sugar, moja kati ya timu ambayo ni ngumu pia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwako wewe unaonaje mwendelezo wa Young Africans mpaka hivi sasa kuelekea mchezo wao dhidi ya Mtibwa?
Naona kwa wachezaji wanacheza mechi fulani, hakuna mechi kwanza mwepesi kwa Yanga Afrika. Okay? Yanga Afrika mechi zote ikakuwa FA, ikakuwa ligi ni mechi ngumu. Na wachezaji walishajua ile, wanajua yuko na tabia sasa, kila mechi wanaitayarisha kwa kuona kama itakuwa mechi ngumu. Kila mechi, hakuna mechi yenyewe wanaona kama itakuwa rahisi kwao. Na kwa hiyo wanacheza mechi ya leo ikamalizika moja kwa moja, wachezaji walishakuwa na ile capacity. Ni wachezaji wakubwa, wanacheza matimu ya taifa, wanacheza na timu kubwa, wanajua kama hakuna mechi ya rahisi, na kila mechi wanaitayarisha kuhusu na ugumu wa mechi itakayokuja. Na hii wanaenda kucheza kule na Mtibwa. Wachezaji wanajua objective wanayo, na objective hayo kila mchezaji anaenda nayo mkichwa yake na anacheza kuhusu objective, lengo yenyewe walipewa, na nadhani kama itakuwa mechi ngumu, na mwisho wa siku nadhani kama wakacheza jinsi walicheza na mechi iliyopita, matokeo itakuwa pointi tatu itapatikana.
Kumekuwa na rotation kwenye kikosi cha Young Africans. Kuna wakati wanamkosa Dickson Job, kuna wakati wanamkosa Juma Shaban, kuna wakati wanamkosa Diarra ambaye aenda katika michuano ya AFCON. Unafikiri rotation kwa Young Africans msimu huu bado inalipa? Bado kumekuwa hakuna mabadiliko yoyote ambayo yanaonekana kwenye uwanja?
Jibu mwenyewe unanipatia jibu. Hey, timu kubwa ni timu yenyewe kila fasi mchezaji akakosekana mwenye atakuwa anapaswa kufanya vizuri, na nadhani kama kwa hiyo Yanga Afrika mwaka huyu ni vile mchezaji Juma, hakuna mtu analalamika, Juma aja Shabani hayupo leo. No, kocha yuko na confidence ya mchezaji mwenye atacheza, anajua kama atafanya vizuri kama Juma Shabani. Okay? Na iye nadhani kama ni kitu viongozi walifanya vizuri sana kwa kutia kila fasi wachezaji wawili, kuna nafasi nyingine kuna watatu, na watu wote huko na live karibu sawa sawa, na ile njoo inaonyesha ukubwa wa Young African.
Sasa hivi kuna jambo kubwa kwa upande wa watani zenu Simba, wao wanashiriki michuano.
Mimi siwezi kuzungumzia mambo ya Simba. Simba anacheza Champions League, no. Siwezi kukwambia kama sioni mazoezi yao, sijui namna gani wanajitayarisha, siwezi kusema kama okay wanaweza kufanya vizuri au watafanya vibaya.
No, walitoka kuwina 3-1, ni nani nzuri. Bon, ile itakayokuwa ni mechi nyingine, sio tena mechi ya nani, ile inakuwa timu nyingine. Jumatatu sio Jumanne, Jumanne sio Alhamisi, na itaotokea sijue, sikuona mechi yenyewe waliocheza hii ya nani ya Confederation ya mwisho. Siku nalikuwa na kikao, sikuona mechi, siwezi kusema leo itakuwaje, siwezi.
Wachezaji wa asili ya Kongo, Tanzania, kwa hivi vilabu viwili Simba na Yanga ni kama wamekuja kwenye soka letu na wameliteka soka letu, wanapata namba nafasi za kwanza first selection, wengi wanapata nafasi. Unafikiri wachezaji wa Kikongo wanafanikiwa eneo gani tangu wamekuja katika ardhi ya Tanzania?
Haiko sema wachezaji wanatoka wenyewe wanakuja huku. Wachezaji wanaenda kuwachukua, wanaenda kuwatafuta. Okay, wakati unaenda kutafuta mtu, umeshajua kama huyu mtu ana uwezo, akakuja ni lazima afanye vizuri sababu wewe mwenyewe ulishamchagua kwa uwezo wake. Okay, haiko sema tu wachezaji wa Kongo ndio wanashindia kucheza wachezaji wa Tanzania, wachezaji wa Tanzania wengi wazuri wepo, wanakuja sababu wanaenda kuwachukua, na watu wanaenda kuwachukua walishaona uwezo wao. Wanasikia? Njoo hivi ni kitu kidogo tu ya kawaida, mchezaji anaenda kuchukuliwa, viongozi wanamjua na akifika hapa ni lazima afanye vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.